The Playlist.
Tambwe.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, I told you leo kwenye show la Kibabe The Playlist nitakuwa niko na Recho pamoja na LINAH, napiga nao mastori kibao. Recho nakuaje, LINAH nakuaje?
Shwari shwari.
Mzuka.
Mko poa?
Yeah.
It's good to see you guys pamoja.
Bien.
Thank you.
Asante.
Oh yes, karibuni sana.
Shukran.
Nashukuru.
Na nadhani hii ndo tunaonana leo kwa mara ya kwanza toka mwaka umeanza, so happy new year, yeah?
Kabisa. Happy New Year too.
We pia.
Yes, hii ni mara ya kwanza ndo mnafanya ngoma ya pamoja, sio?
Ndiyo.
Yes.
Ndo mnakutana kwenye ngoma kwa pamoja.
Kabisa.
Yeah.
Oh yeah, baada ya muda mrefu sana.
Yeah. Kwa kweli muda mrefu sana sana, miaka mingapi sijui nyuma, mitatu minne.
Oh yeah.
Yeah.
Haiwezi kuwa mitatu minne, itakuwa ni mingi sana.
Mingi sana kabisa.
Kama mitano hivi, eh?
Yeah.
I don't know, lakini nadhani itakuwa ni mingi sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilitokea mpaka mkasema like this time mkutane kwenye record moja?
Actually kulikuwa kuna idea tayari ya ngoma ipo studio, na katika kufikiria na hivyo kwamba hii ngoma nifanye na nani na hivyo. So nikampigia simu Recho kwa sababu alikuwa around, nikamwambia bwana kuna ngoma fulani iko studio na nafikiri wewe yani itakufit sana tukikaa pamoja mimi na wewe, kwa sababu pia ni collab chache sana za watoto wa kike ndani, unajua. Yeah, na hivyo tumekuwa kimya muda mrefu na nini, so unaonaje tukafanya kitu kwa pamoja alafu tuamshe popo. Basi fresh, Recho akakubali. Kama kawaida tukaingia studio hivyo tukamaliza kazi. Yeah.
Studio ni ya kwako?
Yeah, nimefanyika kwenye studio.
Oh yeah. Producer ni nani pale?
Producer ni Tiz, jamaa mmoja anaitwa Tiz. Yeah, ndio yuko pale, lakini ngoma imefanywa na Tiz na Pablo, yani ma producer wawili wamehusika na yeah, kuna mwandishi mmoja anaitwa Sajay, kwa sababu ngoma hatujaandika wenyewe, tumeandikiwa.
Wamehusika on that one. Oh yeah.
Yeah.
Sajia angekuwepo hapa nadhani angenijibu ile swali ambalo nilikuwa nataka nije niwaulize.
Okay.
Ukisikiliza hii ngoma ni like mnagombania mchizi, si ndio eh? Same boy.
Yes, yeah.
Yeah.
Na alipotoka ile bounce ya Vanessa na Maua, same kind of thing.
Yeah.
Nataka nichukulie hiyo sana kwa sababu ndo local.
Yeah. Yeah, yeah.
Though kina Manica na Brand walishafanya hiyo The Boys is Mine, huko ni mbele sasa.
Yeah, yeah. Yeah.
Yes, wakati kwa sababu wewe unasema ulimpigia simu Recho, ulivyoona hiyo idea like na tayari hiyo ngoma nyingine imetoka, haukuona like kwamba inaweza ikawa ni repetition?
Yeah, yeah. Kwanza kabisa hii ngoma tayari tulikuwa tumeshaifikiria na ishaandikiwa frame kila kitu kabla hata ile bounce ya Vanessa na Maua haijatoka.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikaona ile ngoma imeshatoka na nikaisikia, lakini tayari na sisi ngoma yetu tulikuwa tushairekodi. Nafikiri labda kipindi ambacho wao wanafanya au wanafikiria na sisi tulikuwa tunafikiria, ila unajua mnaweza mkafanya kitu kinachofanana ila story ikawa ni tofauti. Unajua ile ya mimi na Recho ni kwamba mimi na Recho ni marafiki washikaji kabisa, lakini design kama tunamgombania mtu mmoja. Lakini ya Vanessa na Maua sidhani kama wao walikuwa ni washikaji. Yes, sidhani kama walikuwa ni washikaji. Alafu kwa wao ni kama mwanaume anawaplay wote. Yaani akija kwa huku yuko kwa Maua na huku yuko kwa Vanessa.
Vanessa.
Lakini ya mimi na Recho ni kwamba jamaa hana idea na mtu yoyote kati yetu.
Hana idea mtu, sisi tu.
Yeah. Yaani ni sisi ndo tuko na yeye, lakini yeye hana idea na sisi wala yeye na mtu mwingine ambaye hatukumtegemea.
Hana habari yani.
Lakini yule wakina Vini kama anakienda kwa Maua anamdanganya hivi.
Ana play kote kote.
Oh yeah.
Yeah, yani ana play kote kote yao.
Sawa. Huyo jamaa mwisho wa siku ilikuwaje sasa?
Mwisho wa siku ndo tukaumbuka, yani kumbe jamaa ana mtu mwingine yani.
Alafu nyewe wote mlikuwa mmeshamuelewa.
Tulikuwa yeah, tumemuelewa, alafu huyo mtu tunamjua.
Te umeelewa.
Kwa hiyo kumbe ndo yuko na huyu, unajua hivyo yani.
Oh yeah. Sawa, it's been a while, imekuwa ni muda mrefu sana Recho na LINAH kwanza kwenye ngoma moja. Muda mrefu sana. Na pili project zenu za pamoja pamoja.
Yeah. Yeah.
LINAH, ni kwa sababu ya familia au ni nini?
Yeah, mi si unajua tena hivyo yani mtoto wa kike ukishaamua kuwa mama kuna vitu vingine inabidi kidogo vipumzike.
Mzee alikataza eh?
Akakataza, lakini nafikiri ile hali kidogo ilinipelekea kuna vitu vingi sana nikawa nimeshindwa kubezi huku nikaelemea kwa mtoto. Yeah. Na nilijipa muda na nilifanya kitu kwa kupenda, so nilijipa muda kwamba okay, naamini na sauti nzuri na uwezo mkubwa, so sasa hivi kuna hivi kwanza, na hili pia ni jambo jema, ngoja nimalize hili alafu ndo nije niendelee na hili jingine.
Oh yeah. Kwa sababu hapo hapo kwenye kuchukua muda mrefu sana maneno yamekuwa tena mengine ni mengi sana, like kuna wasanii wa kike wamekuja kama kina Lulu Diva, kama kina Nandy, especially hao ndo wanaangaliwa sana, kama kina Ruby, ni kama vile wamekuja wamechukua nafasi yenu.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Unajua tukisema nafasi, kila mtu ana nafasi yake pale. Kuna nafasi ya LINAH, ya Nandy, ya Recho, ya nani, ya nani, ya nani, ila inategemeana na jinsi unavyo play na hiyo nafasi. Cause Hauwezi ukawa wewe peke yako pale kila siku, unajua lazima watokee watu wengine.
Oh yeah.
Na vile vile kwa upande wangu mimi naona kama uwepo wao ndio chachu ya mimi kuweza kuzidi kupigana kwenye game.
Kuendelea.
Yaani sijisikii vibaya wala siwi na wivu labda wa kusema kwamba fulani kwa nini, unajua, ila na wivu wa maendeleo kwamba wananipa changamoto.
Wanakupa changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo hauichukulii vyovyote vile ambavyo kama watu wanakuwa wanasema and stuff like that.
Hapana, yani mi naifurahia na naona kwangu ni changamoto cause wasichana tulikuwa wachache pia kwenye game. Yeah.
Oh yeah. Mahusiano na wasanii wa kike Bongo yako vipi? Do you guys mnapeana support? Kwa sababu ngoma yenu ya Same Girl, sitaki kuanza kutaja Same Boy, sorry, Same Boy,
Same boy. Yes, yeah. Yeah.
kama vile haijapata support to that extent, especially kwenye kupostiana huko na nini na nini na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hamkuwatumia cover wasanii wengine wa kike?
Tuliwatumia, lakini unajua hichi kitu si cha kwanza mtu kulalamika cause kila mtu ana mambo yake. Sasa hivi kila mtu yuko busy, unajua. Na labda niongelee, ukimwongelea Lulu Diva na yeye ametoa ngoma yake muda sio mrefu. Lakini siwezi kusema kwamba kwa nini Lulu Diva hajapost, ila nimeona amepost, alisupport hivyo. So V pia naye alisupport. Yeah.
Yeah.
Lakini ukianza kuzungumzia kwa ambaye hajasupport inakuwa tena hivyo, cause huwezi kujua, cause hata mimi naweza nikatumiwa kitu fulani nikapitiwa kwa sababu na kitu fulani, au labda na mimi na ngoma yangu sasa, na mimi na ngoma yangu sasa hivi, alafu tena ni unajua, yani tunafungana.
Story nyingine.
Kwa hiyo kwa masuala ya kazi mtu unaelewa kwamba anyways, kwa sababu labda na yeye yuko kwenye promotion fulani, unajua?
Unafungana. Nani
So huwezi ukamlazimisha. Ni sasa na leo mimi niwe na birthday yangu afu namwambia V naomba unipost happy birthday hapo, wakati najua V sasa hivi yuko busy, anatangaza albamu yake, anataka iuze, afu aje amchanganye tena shabiki pale happy birthday LINAH, unajua?
au unamtumia kabisa.
So inakuwa hai make sense. So kuna baadhi ya vitu vidogo unaelewa na vingine hivyo, lakini nikiongelea kwenye support, watoto wa kike unajua tuna zile wivu na nini, mtu anajiuliza fulani labda mtu alikuwa anakukubali and anawaza fulani nikimuonyesha support sasa huyu akirudi si mimi tena naweza nikawa hivyo. Unajua watoto wa kike tuna hiyo, so tusifikirie sana vibaya. Yeah.
Hiyo bado ipo eh?
Hiyo bado ipo, yani na haiwezi kufa, itaendelea kuwepo.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Ilionekana kama vile Recho pamoja na LINAH kama at some point, kama nilivyokuwa nawatajia wasanii kama hapo kina Ruby, labda kina nani na nini, watu wakawa wanaanza paka kusema labda wanachukua nafasi yenu, kama vile nyie mlikuwa mmekata kama tamaa hivi na mziki na kuendeleza na directions zingine.
Yeah.
Ili reach to that point kama ambavyo maneno yanasemwa, like kama nyie mziki mlikuwa mnaona miayusho tu.
Naona ninajiongelea mimi sana labda
Endelea kuongea.
Okay, sidhani.
Wewe ndio ulivuta waya.
Okay, sidhani kama tulikata tamaa. Yeah. Sidhani kama tulikata tamaa, lakini kama nilivyosema kwa upande wangu mimi ni kwamba nilishika ujauzito na unajua unakaa muda mrefu almost 9 months na hivyo ya, na bado tena una miezi tena mingine tena ya kukaa ndani na kulea. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho mimi kilinirudisha nyuma. Baada kuna hivi na hivi, kuna vitu nikaa mvivu, LINAH kuna show sehemu, siwezi, LINAH kuna hivi, LINAH njoo studio.
Beyonce lakini alikuwa anafanya hivyo. Wakati amejaa Beyonce alikuwa anaendelea.
Yeah, njoo studio. Hivyo yani unajua kila mtu it depend na mtu jinsi hiyo kitu inavyompeleka. Kwa hiyo hiyo sana sana ndivyo ilivyokuwa, lakini sidhani kama eti ilikuwa ni kwa sababu ya mtu fulani, cause mbona kipindi chetu sisi kile tunafanya kazi tulikuwa wengi pia. Nilikuwa mimi, alikuwepo Recho, alikuwepo Ruby, alikuwepo sijui nani Mwasiti, yani tulikuwa wengi, lakini wote tulikuwa tunafanya vizuri.
Mwasiti.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni nafasi na wakati tu.
Oh yeah.
Yeah.
Recho.
Kwa upande wangu nadhani kuna issue kati ambayo ilikuwa imeingia. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kimenifanya kidogo nitulie kwanza, sababu ni kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa. Yeah, kwa hiyo ikabidi tu nitulie kwanza nipate kufikiria zaidi.
Kitu gani?
Mwenyewe unaelewa mtu mzima mambo yalotokea, yalopita niseme yani. Niseme hivyo.
Ilikuwa ni situation gani by the way? Yaani ilikuwa ni hali gani wakati unapitia hivyo vitu?
Ilikuwa ni mambo hizi za madawa nadhani niseme hivyo. Ya ndo kidogo mambo yalionifanya kidogo mimi nimeshuka chini ya sababu
Ukashuka na nini? Na ilisemwa ya. Ulikuwa unasema?
yani ilinishtua mimi mwenyewe sababu kilikuwa ni kikubwa sana kwa kwangu, kwa kazi yangu pia hata na umri wangu pia.
Yeah.
Najua ya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuja kwangu ghafla, afu pia ni kikubwa.
Yani sikuweza kukifikiria kama kitaweza kuwa hivyo yani. Yeah.
Oh yeah. Na kitu gani ambacho kilikupelekea huko? Manake watu wengi walikuwa wanaamini kwamba stress za mziki na ile labda nafasi ya msanii mwingine mpya akija, ndio maana stress zinapelekea mpaka kuingia huko kwenye poda and stuff like that.
Hapana, hamna stress yote ambayo nilikuwa nayo mimi. Hakuna chochote ambacho kwa nakifikiria eti labda kuna wasanii kadhaa wanakuja eti no, hapana. Sababu sioni mimi msanii ambaye eti ananifanya mimi niweze kushuka chini.
Safi.
No, bado.
Yeah.
Yani bado sababu mimi na uwezo wangu mimi kama mimi. Ushanifahamu? Naweza nikasema mimi kama mimi na nikawa mimi.
Yeah.
Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi nadhani kitu ambacho kilikuwa kimenifanya mimi niwe kimya ni kitu ambacho yani sijawahi kukifanya, afu kimekuja kwangu from nowhere, afu kimeharibu maisha yangu. Kwa hiyo nimeshindwa kujimaintain kwenye kazi na iko kitu.
Oh yeah.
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 Unajutia hiyo moment?
Nikisema naijutia yani ni kwamba nimekifanya. Sijutii, lakini yani ninaweza nikazungumzia kwamba kimeniharibia maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana.
Oh yeah.
Inaniuma, sijutii ila inaniuma.
Sana ya.
Yeah.
Okay. Na imekuwa ni somo gani?
Kwa kupitia mie ni somo kubwa sana. Yaani tunapozungumzia kama ni math yani ndio hiyo. Unajua math mwalimu akiingia mwenyewe lazima kwanza ujipange.
Ujiangalie.
Ukae vizuri ya.
Yeah.
Ni hivyo yani.
Oh yeah.
Yeah.
Na inaonekana labda influence ingine kama ilikuwa ni stress ya mziki, basi wengine walianza kuhisi ni wasanii ambao labda walikuwa una roll nao ndo labda walikuinfluence na vitu vya namna hiyo.
No, so kweli. Yeah.
Ni nini sasa?
Yaani mambo ndio, yani mambo, yani kikubwa ni hicho ambacho nimekiongelea hapo. Sina kitu ambacho kingine kikubwa eti kwamba kimemfanya Recho awe chini. Ni iko kitu.
Oh yeah.
Yaani naweza nikasema hivi kwamba ningekuwa natumia ile kitu, nimeshazoea kufanya kile kitu, nisingekuwa na stress. Lakini sijawahi kufanya, ndio maana kina stress sababu sijawahi kukifanya. Yaani si unanielewa lakini ninachomaanisha. Yaani hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
The playlist.